Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Kinamtakasa Mwenyezi Mungu kila kilichomo katika mbingu na katika ardhi. Ufalme ni wake na sifa njema ni zake, na yeye ni mwenye uweza juu ya kila kitu. Yeye ndiye aliyekuumbeni, miongoni mwenu yupo aliyekafiri na yupo aliyemuamini, na Mwenyezi Mungu anayaona mnayoyatenda. Ameziumba mbingu na ardhi kwa haki, na akakupeni sura, na akazifanya nzuri sura zenu, na marudio ni kwake. Anajua viliomo katika mbingu na ardhi, na anajua mnayoyaficha na mnayoyatangaza. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yaliyomo vifuani. Kwani haikukujieni habari ya waliokufuru kabla, wakaonja matokeo mabaya ya mambo yao, na wao wana adhabu iliyochungu. Hayo ni kwa kuwa walikuwa wakiwajia mitume wao kwa hoja zilizo wazi, nao wakasema, hivyo binadamu ndiyo atuongoe? Basi wakakufuru na wakageuka upande. Mwenyezi Mungu akawa hana haja nao, na Mwenyezi Mungu ni mkwasi, si mhitaji, naye ni msifiwa. Waliokufuru wanadai kuwa hawatafufuliwa. Sema, kwani na hapa kwa Mola wangu mlezi hapana shaka mtafufuliwa, na kisha hapana shaka mtaambiwa mlioyatenda, na hayo ni mepesi kwa Mwenyezi Mungu. Basi muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake na nuru tuliyoiteremsha, na Mwenyezi Mungu anazo habari za mnayoyatenda. Siku atakayokukusanyeni kwa ajili ya siku ya mkusanyiko, hiyo ni siku ya kupunjana. Na anayemwamini Mwenyezi Mungu na akatenda mema, atamfutia maovu yake na atamuingiza katika mabustani yenye kupitiwa kati yake na mito. Watadumu humo milele, huko ndiko kufuzu kukubwa. Na waliokufuru na wakakadhibisha ishara zetu, hao ni watu wa motoni, watadumu humo milele, na hayo ndiyo marudio mabaya. Haufiki msiba wowote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu huuongoa moyo wake, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Na mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume. Mkigeuka, basi hakika juu ya mtume wetu ni kufikisha kwa uwazi tu. Mwenyezi Mungu, hapana Mungu isipokuwa yeye, na juu ya Mwenyezi Mungu na wategemee waumini. Enyi mlioamini, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu wamo maadui zenu, basi tahadharini nao. Na mkisamehe na mkapuuza na mkaghufiria, basi hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira, mwenye kurehemu. Hakika mali yenu na watoto wenu ni jaribio, na kwa Mwenyezi Mungu upo ujira mkubwa. Basi mcheni Mwenyezi Mungu kama mwezavyo, na sikieni na tiini na toeni, itakuwa kheri kwa nafsi zenu. Na mwenye kuepushwa na uchoyo wa nafsi yake, basi hao ndio waliofanikiwa. Mkimkopesha Mwenyezi Mungu mkopo mzuri, atakuzidishieni mardufu na atakusameheni. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa shukra, mpole, mwenye kujua siri na dhahiri, mwenye nguvu, mwenye hikma. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.